Sijui ni yule, sijui ni wale, mimi sijui, lakini Mungu amenituma kwa ajili yako. Mungu amenituma kwa ajili yako. Popote unapoisikia hii sauti, najua pengine inapita kama vile unachomwa na kitu kikali kwenye moyo. Pengine inapita unaona kama vile mbona kama ananijua maisha yangu. Hapana, sikujui. Ila Mungu anayekujua ndiye anataka uyasikia ya maneno yachome huo moyo. Anataka uyasikia ya maneno ili atibu huo moyo. Anataka usikie hizi habari ili akusaidie. Anataka usikie hizi habari ili akutoe kwenye hilo gereza. Watu wako kwenye magereza, watu wako kwenye mashimo, wala hata hakuna anayejali, wala hakuna hata anayekukumbuka kwamba uko kwenye shida inakutesa, wala hakuna anayekuwaza wala kukufikiria. Unajiona kama umesahaulika, lakini habari ni njema kwamba Yesu amekukumbuka. Habari njema ni hii jioni ya leo, Mungu aliye mbinguni amekukumbuka. Mungu aliyekuumba kwa namna ya pekee amekukumbuka. Yesu amekukumbuka jioni ya leo, wewe mama wa Lubanga. Yesu amekukumbuka wewe dada. Yesu amekukumbuka wewe kijana. Yesu amekukumbuka binti. Yesu amekukumbuka. Pengine utakaona ni katoto kadogo tu kanaamua kumpa Yesu maisha. Usikadharau wala kukaona kwa kawaida. Ako ndiko Yesu anakatafuta. Ako ndiko Yesu anakataka. Ako na mimi ndiko nimetuma kwa ajili yake yenyewe kuja kukafanya kuwa kanafunzi ka Kristo. Sitaki wengi, sijatuma kwa ajili ya wengi, nimetuma kwa ajili ya mmoja ambaye yuko tayari kumpa Yesu maisha yake, ambaye yuko tayari kujitoa, ambaye yuko tayari kurarua moyo wake. Anasema, Bwana Yesu, nimechoka maisha haya, maana sijawahi kupata tumaini, maana hajawahi kunisaidia chochote zaidi ya hapo ni mateso tu, lakini nimeisikia injili jioni ya leo, ninataka nikupe maisha. Huyo ndio nimekuja kwa ajili yake.